Sina mengi ya kuzungumza, lakini ile mmejionea ile imefanyika kwa golikipa wetu, kapeana wazi wazi. Siwezi sema tumeumiliki Yanga first half, lakini ile hata kama ni timu gani mabao za kupeana kama hizo, huwezi rudi kwa mchezo haraka sana, kulingana na kwamba wachezaji ambao tunacheza nao wamekufa moyo na golikipa ametua akatua kabisa.
Kwa hiyo siku ya leo kupoteza kwa Fountain, golikipa anachangia.
Umeona amechangia sisi bure tu zile hapo hujaona hizo bao ingine akaachilia, ingine kutoa nje, anachezea pale, amefanya makusudi na kwangu mimi naona sababu si mabao za kufungwa. Kwa nini ambao amepeana? Umeona?
Unadhani kwa nini amekuwa na kiwango hiko wakati umemwamini na umempa nafasi,
Simuelewi sasa, sielewi. Yeye mwenyewe anaweza tuambia kwa nini amekuwa na hiki kiwango, sababu ukipewa nafasi unaaminika, sio? Na usipofanya wajibu wako sasa umeangusha wengine, lakini ametoa kwa game completely, ametoa kwa game.
lakini mlifungwa pia ugenini na hapa pengine mmepoteza pia eneo la Yanga.
Sijakataa tumefungwa ugenini, but leo tumefungwa kwa sisi wenyewe, tumepeana ya haki na imeonekana.
Kocha, tutarajia kuona na John Nobo katika mechi za
Sifikirii sababu atakuwa anatusaidia na nini? Kama unaweza peana wakati watu wanakuhitaji, unafikiri unasaidia timu wapi?
Inaaminika kwamba ni anafadhiliwa na mwanammoja wa Yanga.
Mimi sijui, lakini kulingana na vile hali ilivyokuwa na vile amecheza mchezo, yeye mwenyewe anajua ni nini anafanya, lakini sio
Kocha, kwenye mchezo wa Simba Nobo ilionekana alikuwa kadi nyekundu. Inaonekana ni makosa yake ambayo anajirudia kila siku hivyo hivyo, lakini kwa nini unampa nafasi kwenye golikipa namba 1?
wakati wote mtu akifanya makosa akirudia ndio makosa. Sasa amerudia, golikipa mzuri hatuwezi kataa, lakini mistake zake sasa zinakuwa obvious, inakuwa ni kama hataki kucheza, kama hataki kucheza, hataki kusaidia timu, lakini ya leo imedhihirika wazi wazi ya kwamba ni kama hayuko na sisi ya, sababu goalkeeper yule anacheza kweli ya, unasaidia timu yako na unakuwa makini sana kwa mambo ya vitu ndogo ndogo. Ni goalkeeper wa kimataifa, hastahili kufanya mistake ndogo ndogo kama hizo.
Mechi zimebaki chache, mpo katika nafasi mbaya, tutegemee kutomuona Nobo tena kwenye mechi zilizobaki.
Hata wewe utamweka wewe, ungekuwa kocha wewe.
Mimi
Basi
Kocha, ingawaje pia amefanya vibaya, ametolewa, lakini pia hata alioingia amefungwa idadi ile ile ya mechi. Kama unaweza kurate performance ya yule aliyoingia ukilinganisha
Waula Benji hajacheza kwa muda, lakini amecheza vizuri na vile karibu mbili tatu amesave. Ya, tunashukuru ataendelea kucheza sababu ameonyesha ana nia na ako na timu by heart. Huyu mwingine kama roho imetoka kwa timu sababu
Kocha, tumeona pia wachezaji
Kocha, labda kwenye mchezo huu wa leo, nje ya hicho unachozungumza kwa upande wa kipa, dhahiri shahiri ya kwamba hakuna sehemu ambapo Yanga wamewazidi ikapelekea kupoteza mchezo tofauti na eneo la
but kuna wamefunga bao mazuri, but kama zile tumefunga pale si za Yanga, ni zetu. Yeah. Pressure ilikuwa wapi kwa Yanga ndio usema amepeleka kufunga? Si amepigiwa bao hafifu akachukua akapeana. Wengine mwenyewe akapeana tena ikafungwa. Sasa Yanga hapo alikuwa na uzito gani? Kwa hiyo ni sisi wenyewe. Wewe ukinipa alafu nikurudishie, unasema yule ambao umerudishia ndio ana uzito. Wewe mwenyewe.
Lakini kocha, alama 29, una mechi mbili ugenini, lakini pia mechi moja ambayo inasalia hapo nyumbani. Una maoni gani kuhusiana?
Na game zetu zote tutang'ang'ana, tujaribu kupata point 2 ama 3 ama 4 ama 5. Msi rule out, don't rule us out. Tutafight mpaka until the last day. Ni marathon mpaka tumalize msimu.